Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika mitaa ya Manyara katika kijiji cha Matui. Tumekuja katika jambo la ndugu yetu, mwalimu mwenzetu, mwalimu wetu, Mwalimu Halid Boy. Hapa tunakutana Ustadh Muhammad Kasim au Edi maarufu kutoka kule Dar es Salaam Msasani. Tamuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na tamasha letu hili. Naweza tukapata mawili matatu naye ambaye anajua katika tamasha hili. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Ustadh Muhammad.
Naam.
Nadhani upo katika mji wa Matui hapa. Bila shaka umekuja katika tamasha la Mwalimu Halid Boy.
Ndio. Ndio.
Vipi kwanza maandalizi ya tamasha yapoje mpaka sasa? Maana wewe uliwahi kuja kabla.
Kwa kweli nipo katika mji huu wa Matui na lililotuleta si jengine ni tamasha la ndugu yetu, mwalimu mwenzetu, mwanafunzi mwenzetu. Hivyo tupo katika jambo hili, jambo linaendelea vizuri, watu wanahari, wanafunzi nao wanahari. Kwa hiyo yote hii ni kuonyesha kwamba jambo watu wana hamasa nalo. Kwa hiyo jambo lina mwelekeo mzuri inshallah, na jambo huwa matarajio yake. Sasa hivi tupo katika tu zile ramsha ramsha, lakini jambo linaanzia Ijumaa inshallah, itakuwa ni siku ya ufunguzi, dua mbalimbali zitakazofanyika hapa, lakini mada za watoto na ujumla kabisa wa jambo itakuwa ni siku ya Jumamosi ambayo ni sawa na tarehe 10 inshallah.
Unawaambiaje Waislamu wa kitongoji hiki au mji huu wa Matui, watapata vitu vizuri kweli?
Naambia watu wa mji huu kwanza wamshike huyu mwalimu, wamshike mwalimu, kwani ni mwalimu ambaye ameitoa nafsi yake katika mji huu wa Matui. Hakuangalia ukabila, hakuangalia udini, yeye yupo na watu wote wa mji huu wa Matui na wala hana utaasisi, yupo na walimu wa madarisi zote za mji huu. Kwa hiyo na wao kama ambavyo yeye yuko pamoja nao, na wao tunawaomba wawe pamoja na mwalimu na wahudhurie katika jambo lao, kwani jambo hili si la mwalimu Halidi bali ni jambo la watu wa Matui. Kwa hiyo tunaomba nguvu zao, kama sisi tulivyotoka mbali kuja kwenye jambo lao, basi wao walio katika mji huu tunataka jambo lao walihudhurie kwa wingi kabisa, hili liweze kuzidi kuwa zuri zaidi kwa ajili yao wao wenyewe.
Naam, kuna vitu gani vitamu ambavyo mmeviandaa kwa ajili ya waalikwa, yani kuanzia burudani na nini na nini? Si unajua tena katika shughuli kama hizi kuna vitu vingi. Kitu gani ambacho cha
Vitu vitamu vipo, vitu vitamu vipo. Kwanza ni katika masala ya kijamii. Kuna masala mbalimbali ambayo mwalimu ameandaa kwa ajili ya watu wa mji wa Matui. Hizi ni mada ambazo zinahusiana na jamii yetu. Kuna masala mbalimbali, wasogee waje wayasikie, na watakaowasikia hapo ni watoto wao, sio mwalimu. Watasikia watoto wao wenyewe. Lakini pia katika upande wa burudani, mwalimu amezalisha vijana wengi sana, wamejiandaa, wametengeneza kasida nzuri nzuri mbalimbali kwa ajili ya tamasha lao na kwa ajili ya mwalimu wao pia. Kwa hiyo ninawasihi wasogee waje wapate vitu vizuri kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo tutegemee kwamba katika mambo ya ilmu tutapata faida, na katika mambo ya burudani kasida kasida na nini tutazipata nzuri.
Ndio. Ndio.
Na vipi katika masuala mazima ya eh? Unajua kuna maakuli vipi ya?
Maakuli hayo nadhani hicho ndio kitu kizima. Kwani huwezi kuwakusanya watu kutoka sehemu mbalimbali, manake wapo hapa, tunaye shekhe hapa anatoka Kenya kabisa huko, anafika katika jambo letu hili, ni mwalimu wetu, ni mwalimu wetu anafika hapa. Kwa hiyo huwezi kuwatoa watu katika vijiji mbalimbali, kwa sababu kuna madarisi mbalimbali zimealikwa hapa kwa ajili ya jambo hili. Kwa hiyo mambo ya maakuli, wala mtu asije akasita akaona labda mimi nitaenda nikakae na njaa. Chakula kipo cha kutosha. Kwa hiyo tunawaomba pia wahudhurie, chakula kipo.
Na je, Zafa lipo?
Zafa litakuwepo inshallah, zafa litakuwepo, na pia tumeandaa kitu cha kipekee, tutafanya samaa hapa, itafanyika samai. Kwa hiyo tunawaomba wale wana wa Matui wafike, kwani samai ni dawa. Kwa hiyo wenye maradhi mbalimbali wafike waje wapate tiba. Swaha kauli anna samaa dawau bijamii al-amradhi swarat shifau. Kwa hiyo waje wapate pozo, samai hii itakuwa ni dawa kwa maradhi mbalimbali, pia wasogee hapa.
Okay, basi si tunashukuru na nadhani ndugu mtazamaji wa Vekulo TV online, umeasikia maneno mazuri Mwaliko huo na Ustadh Muhammad Kasim huyu katoka Msasani, Dar es Salaam kwa ajili ya jambo hili, na si huyo tu, wapo wengi. Hata huyo mtangazaji anayetangaza hapa sauti yake ambayo mnaisikia naye katoka huko Dar es Salaam kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo tutegemee mazuri. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.